Comedian mwenyewe. Bwana mwanangu, kwanza karibu sana sasa ndani ya Radio 47.
Le Professor. Unajua mimi nilikuwa nadhani hapa ni kukuja kuongea English.
Ndio.
Umenieka na Kiswahili.
Let's go ji.
Yaani eh?
Hata Kiingereza basi haina shida mzee.
Utawezana nayo?
Tena kitu gani mzee wangu, Kiingereza chepesi tu. How are you bro? Are you doing good? You know, you know.
I am famulating in a heterosexic environment where we are perambulating some expositions.
Ndugu, tutumie Kiingereza. Tutumie Kiingereza.
Na hiyo si ni Kiingereza.
Bro, tumekubaliana tuongee Kiingereza. Eric Oka.
Asa, endelea.
Si lugha ya mama.
Endelea.
Okal anatumia lugha ya mama. Hii ni kijaklu bro. Tuongee Kiingereza lakini.
Unajua Ujaluoni huko Nyanza.
Au sio?
We don't need the dictionary.
Yeah.
It's the dictionary that needs us. That's why
Lakini hawa jamaa wanakuanga wajinga sana waja. Hebu sikia bana.
unapata hata shosho mwenye ajenda shule kabisa lazima ataika English kwa nini yake.
Haya. Wewe ukumbuki bwana, kuna picha fulani tu zimekuwa zikisambaa pale, kuna madha fulani. Bwana anatuambia kwa Kiingereza kwamba sijui amesahau chaja yake pale kwenye airport fulani. Bwana anaiendea tena. Yaani kaka, haya maisha vipi wewe?
Yani sisi hata pia si ushindwa. Ya, vipi yani sisi pia si ujipata tu hivyo, ushaona? Ushaona unajikuta tu unapenda tu vitu tu za unapenda tu English, unapenda tu kuenda Dubai, si kwa kupenda kwetu, ni I think tu ni maumbile tu.
Yaani unapenda tu uende Dubai.
Unajikuta tu umeenda tu Dubai.
Hata utaki, yani upo tu chumbani umeboeka, alafu unahisi
Hata utaki, umerelax tu.
kakitu kana kuasha tu uende utembee.
Unaona tu ushaingia, umebook flight, return flight. Na pia huwezi, unajua pia huwezi zushia mtu, huwezi zushia msapere ati aache kupenda biashara.
Kaka.
Unaona, huwezi zushia Mluya ati aache kupenda kukula. Hizi ni vitu, yani mtu alizaliwa tu, Mluya tu amekaa tu, ana feel tu, sasa ni time ya kukula.
Bro, nitakufungia mic mzee. Yaani unakaa tu unahisi ule
Unahisi tu ule. Alafu na
kidogo vile ukikaa unaona tu ka Dubai tu inakuita tu.
kadubai tu, kadubai tu.
Yaani hata mwenyewe utaki, inakukonyezea tu jicho.
Hata utaki tu, unaona tu, acha tu nipande tu ndege niende Kisumu ni relax. Unaona? Hey, unaona tu leo tu acha nisitumie Kenya shillings, acha nitumie dollars. Unaona? Hizi vitu zi happen.
Hatari sana mzee, au sio?
Bana.
Unyama sana msikilizaji ambaye anajulikana kama Mike Okal, Okal Comedian.
Okal Comedian, le professor mwenyewe.
Le Professor.
Le professor ni French.
Au sio? Hatari sana.
Kabisa.
Asema mshikaji pale umekuwa unasumbua sana pale katika mitandao pale, comedy zako sana bwana, umenyi lecturer sana pale. Hebu tuanze kwanza taaluma yako, pengine kuna vile ualimu upo ndani mwako ama ni comedy tu ambayo ulipata ikajiingia?
Walimu upo ndani yangu.
Ndio.
I think nikimaliza high school ni kazi ya kwanza nilifanya maisha yangu ni kukuwa mwalimu.
Naam. Aha.
Nilikuwa nafundisha shule fulani inajiita Nyarath Primary School.
Ndio.
Na pale ushaona zile mashule za ushago, zile unafundisha kila subject na Kijaluo.
Ehe.
Yaani ukifanya tu mistake ufundishe hesabu na English, hakuna mtu atapata hata kimoja.
Aha.
Sasa inabidi tu na explain tu achiele media achiele na reyo koro wa divide ma to waketo kama to koro kwa keto ma. Ilikuwa hivyo bana.
Zile shule ambazo huwezi fundisha kutumia Kiswahili, huwezi fundisha kutumia Kiingereza.
Uwezi.
Unamaanisha kwamba kuna zile shule ambazo kule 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 ndani ndani sana kuna baadhi ya maeneo ambayo lugha ya kwanza ndio inatumika kwa kila kitu.
Hata Tanzania ukienda hesabu si wanafundisha na nini? Na Kiswahili.
Haya. Ehe.
Ai, pale mwalimu anaingia, anapeana hesabu, anasema, darasa sasa nataka mfanye suluhisho lifuatalo, x toa ya funga mabano kisha sawazisha ama equally ya haya, suluhisha sa tatizo lifuatalo basi, kisha mlilete nisahishe.
Solve the problem.
Solve the problem.
Suluhisha tatizo. Hatari sana.
Hata kompyuta hii wanasema hii ni panya hii.
Haya.
Kisha wanapenda pale wanasema monitor pale. Hawa hawana maneno mingi.
Hatari sana. Bwana, tunafaa tuwapige pale asilimia 15.
Inakuwaje ile kitu ulichukuliaje kwamba mnafaa bwana mkwe taxed pale 15% nyinyi content creators?
Hapo nayo serikali mazenge tusikiza bana. Seti pesa tunakula ni pesa mingi.
Ndio.
Lakini content creators who struggle, wana struggle zao zenye wanafaa wasikizwe. Tuna struggle zetu sana.
Ndio.
I think hii 15%, okay, tax ni muhimu, but ingekuwa inakatwa, at least waipunguze.
Ndio.
If at all tax ni muhimu, tax lazima ikatwe.
Ndio.
Hata America ukienda wapi, ukienda UK wanakata tax. Lakini kitu moja ukigundua na America na hizo nchi za ng'ambo, chenye wao hufanya, wao huhakikisha kwamba wenyeji, wasanii wenyeji, tax zinakuanga chini kwao sana. Tax inakuanga juu kama wewe si mwenyeji wa hiyo nchi.
Ndio.
Lakini sasa unapata hapa Kenya kwa wenyeji kama sisi tax ndio ile uko uko.
Lakini mbona kuna kitu kimoja ambacho Jalango amekizungumzia. Amekuwa anazungumzia kwamba bwana yeye binafsi kwamba ukiniuliza kwamba vipi kwamba ni vigumu sana kuconvince mtu kwamba nyie content creators hamtengezi pesa nyingi. Anazungumza kwamba unapoangalia pesa ambazo ametumia mfano kwamba pesa zile ambazo mwalimu anatengeza ni pesa nyingi sana ambazo nyie content creator mnatengeneza. Kwa mfano, akazungumzia kuhusu Amber Ray. Amber Ray anasema ni content creator. Amber Ray anasema kwamba anatumia shilingi 300,000, 300,000 kwa siku. Amezungumzia msanii kama Eric Omondi. Eric Omondi yule ambaye ni mmoja wao ambaye anasema kwamba bwana da vipi content creation haina pesa haina nini. Ni mtu ambaye amekuwa akiflaunt pesa nyingi sana umeona. Msanii kama Bahati ni content creator. Diana wanasema kwamba wana pesa. Ni watu ambao wanaonyesha pale majengo ambayo wanajenga ni majengo ya karibu shilingi milioni 50. Kuna watu wengi sana kama kina Eve Mungai, ukiona magari ambayo wananunua. Na pia wenyewe mmekuwa mnatuonyesha kwamba mna pesa nyingi sana. Katika mitandao pale ukiingia ni kama tunashindana pale, nyinyi content creators mnajaribu sana kushindana kuonyesha nani milionea kuliko mwingine.
Kitu moja, acha nikwambie. Usiwahi amini maisha ya mtu kwenye mtandao. Usiwahi. Hey. Manucho nakwambia ukweli.
Unasema kwamba kuna watu wanaishi fake life.
Yeah. Kwanza msanii ni mtu anaweza fake life yake. Anaweza enda airport. Hiyo siku anasafiri amepewa ka ticket fulani ya free. Abebe nguo ngapi? Achange, apige picha, aende tena change, arudi apige picha, alafu azipost mara kaa tatu.
Siku tofauti.
Siku tofauti. Awe utaona huyu mtu anasafiri. Kumbe ni hiyo tu siku moja tu. Hey. So saa zingine unaweza pata kuna watu wana fake it ndio wapate following.
Yeah.
Lakini kuna watu wengine ndio wako na pesa, lakini pia huwezi jua hustle zao zingine ni gani. So hii industry bado hailipi vile tunaitaka. Hailipi vile tunaitaka.
Hivi unahisi kwamba sasa wale jamaa ambao wanajaribu kuflaunt pale mali zao, pesa zao pale katika mitandao, kutuonyesha kwamba tunafanya kitu fulani, ndio inafanya kwamba sasa hiyo kwamba ni content creators wote kwa jumla pengine waamue kuangushiwa na ile shoka?
Exactly. Mtu kama Diana, content yake yenye anafanya tofauti na kutuonyesha kona pesa ni gani. Ehe, si ndio ni hiyo tu. Kwa hivyo hiyo ni kazi yake ya kutuonyesha ya kwamba
Content ya Amber Ray na Rapudo content yao ni gani sasa?
ya kuonyesha tuko na pesa lakini uko chini, uko real life. Noma bana.
Hivi unahisi kwamba ni watu wa gani ambao wanajaribu kuonyesha kwamba wana pesa na ni kweli wana pesa?
Sitataja mtu.
Nitajie mtu mmoja bro. Mmoja tu.
Sitataja mtu hapana. Sitaki vita.
Hivi wewe pia ni yule jamaa ambaye maisha yako sana yako chini sana, hauonyeshi sana mambo yako. Yule msanii ambaye umekanyagia mambo yako sana chini tu. Yaani hata unapoangalia pale kaka mtandao pale, yani hujazungumzia chochote kujihusu sana kwamba sijui na kitu fulani na kitu fulani. Pengine kile kitu ambacho watazamaji wako na mashabiki wako hawakijui kutoka kwako ni kitu kipi?
Kitu ambacho okay, mi ni mtu napendanga kuonyesha maisha yangu ya kisiri, kuonyesha umma maisha ambayo si yangu. Siipendi kabisa.
Au sio? Pale pale kaka, unapozungumzia kwamba unaonyesha watu maisha ambayo si yako, ni tunarudi pale kidogo tu nakuwa nawapa pale wasikilizaji vidokezo matukio kwa ufupi, kwa sababu pia time pale ndo vile bwana tutakuwa tunarudi na kuanzia pale pale kuhusu maisha halisi na maisha bandia kwenye mtandao, au sio?
Juu unajua Ehe. Kabisa, ehe.
Ni hatari sana mwanangu, Base 47 DJ Davo Manucho the Young Guy. Ukiona magari ambayo wananunua Na pia wenyewe mmekuwa mnatuonyesha kwamba mna pesa nyingi sana. Katika mitandao pale ukiingia ni kama tunashindana pale, nyinyi content creators mnajaribu sana kushindana kuonyesha nani milionea kuliko mwingine.
Kitu moja, acha nikwambie. Usiwahi amini maisha ya mtu kwenye mtandao. Usiwahi. Hey. Manucho, nakwambia ukweli.
Unasema kwamba kuna watu wanaishi fake life.
Yeah. Kwanza msanii ni mtu anaweza fake life yake. Anaweza enda airport. Hiyo siku anasafiri, amepewa ka ticket fulani ya free. Abebe nguo ngapi? Achange, apige picha, aende tena change, arudi apige picha, alafu azipost mara kaa tatu.
Siku tofauti.
Siku tofauti. Awe utaona huyu mtu anasafiri. Kumbe ni hiyo tu siku moja tu. Hey. So saa zingine unaweza pata kuna watu wana fake it ndio wapate following.
Yeah.
Lakini kuna watu wengine ndio wako na pesa, lakini pia huwezi jua hustle zao zingine ni gani. So hii industry bado hailipi vile tunaitaka. Hailipi vile tunaitaka.
Hivi unahisi kwamba sasa wale jamaa ambao wanajaribu kuflaunt pale mali zao, pesa zao pale katika mitandao, kutuonyesha kwamba tunafanya kitu fulani, ndio inafanya kwamba sasa hiyo kwamba ni content creators wote kwa jumla pengine waamue kuangushiwa na ile shoka?
Exactly. Mtu kama Diana, content yake yenye anafanya tofauti na kutuonyesha kona pesa ni gani. Ehe, si ndio ni hiyo tu. Kwa hivyo hiyo ni kazi yake ya kutuonyesha ya kwamba
Content ya Amber Ray na Rapudo content yao ni gani sasa?
ya kuonyesha tuko na pesa lakini uko chini, uko real life. Noma bana.
Hivi unahisi kwamba ni watu wa gani ambao wanajaribu kuonyesha kwamba wana pesa na ni kweli wana pesa?
Sitataja mtu.
Nitajie mtu mmoja bro. Mmoja tu.
Sitataja mtu, hapana. Sitaki vita.
Hivi wewe pia ni yule jamaa ambaye maisha yako sana yako chini sana, hauonyeshi sana mambo yako. Yule msee ambaye umekanyagia mambo yako sana chini tu. Yaani hata unapoangalia pale kaka mtandao pale, yani hujazungumzia chochote kujihusu sana kwamba sijui na kitu fulani na kitu fulani. Pengine kile kitu ambacho watazamaji wako na mashabiki wako hawakijui kutoka kwako ni kitu kipi?
Kitu ambacho okay, mi ni mtu napendanga kuonyesha maisha yangu ya kisiri, kuonyesha umma maisha ambayo si yangu. Siipendi kabisa.
Au sio? Pale pale kaka, unapozungumzia kwamba unaonyesha watu maisha ambayo si yako, ni tunarudi pale kidogo tu nakuwa nawapa pale wasikilizaji vidokezo matukio kwa ufupi, kwa sababu pia time pale ndo vile bwana, tutakuwa tunarudi na kuanzia pale pale kuhusu maisha halisi na maisha bandia kwenye mtandao, au sio?
Juu unajua Ehe. Kabisa, ehe.
Ni hatari sana mwanangu, Base 47 DJ Davo Manucho the.